Bomas Live. Umechukua hiyo feed?
Ile kadi ya insurance.
Ati? Ah, hapana, napita tu. Hello? EarthQuarke kinaenda kuanzia.
Asante sana Safari Voices, asante sana. Wow, hiyo ilikuwa tu ni kuchangamsha microphone, yani sound check eh? Walikuwa wanaangalia tanakali ya sauti, yani walikuwa wanaangalia sauti zitakuwa vipi wakati ule wanakuja kukupatia yani burudani kamili. Kwa sasa walikuwa wanafanya sound check. Asante sana Safari Voices. Najua ni kule chini ambapo mnafaa kufanya maneno pia ni safi sana. Endeni pia mtest sound kule, alafu tuko sawa kabisa. Haya, nawakaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu kwa niaba ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Leo ni siku ambayo tunatikisa ardhi. Yes, tunatikisa ardhi kwa maneno ambayo inahusiana na Kenya Kwanza, na ndio maana tunasema tusidanganyane. Yes, unapoingia tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Kama una tag, yani tag fulani specially inajiita ANC delegates, unaonyeshwa ni wapi unafaa kuelekea. Tuko na ushers, tuko na security personnel ambao wako hapa. Pale popote ulipo unaweza kuwaulizia swali na watakuelekeza.
Mpata live inakuja na kuja na kuchukua.
Yes.
Chukulia hapa. Feed ya gate mpate.
Haya, wanaofuatia kwa kutesti mitambo, yani kwa kujaribia sauti, ni si wengine bali ni Nairobi Girls Choral. Yani mpaka ikuwe na korali kama moral. Eish, nini wale wazito. Haya, Nairobi Girls Choral, asante sana, karibu sasa ni kujaribia sauti alafu kisha tuweze kuendelea. Kazi kwenu.
Ee Mungu twaomba uilinde.
Malengo yetu, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Wow. Yes. Hey, hey. Nairobi Girls Choral nimekorektiwa. Asante sana kwa marekebisho hayo. Asante sana. Hao ni wanasauti, yani wasichana wetu, wanadada wetu.
Ndio bado inaanza anza, tunakuja kuchukua.
Asante sana kwa kujaribu mtambo. Safi sana. Yes, watakuwa wanarudi kwa muda usio mrefu. Kumbuka leo tuko na wasanii wa nguvu zaidi ndani ya nyumba. Kumbuka tuko na Steve K. Yeah? Tuko na Steve K ndani ya nyumba. Tuko na Jua Kale Genge ya Genge. Haya, pia tuko na msanii kama Nahulo. Hey, hey, hey. Huyo ni msanii kutoka sehemu ya Busia kule, Busia County. Atakuwa pia anapeperusha nyimbo zake hapa. Burudani kabisa. Kumbuka tuko na Makoha ndani ya nyumba, tuko na wasanii wengi zaidi ambapo tutakuwa tunashirikiana nao hapa. Na kwa sasa nakukumbusha tu kama hujapokea chanjo ya COVID-19, yani ya kuzuia maradhi ya COVID-19. Sasa kama hujapata chanjo, uko na nafasi ya kupata chanjo hiyo hapa hapa. Tuko na hema tatu sehemu za juu, ambapo hizo hema ziko na madaktari special, ambapo wanaongozwa na Daktari Ayubu. Fika pale utapokea chanjo yako hapo hapo. Kumbuka kama uliwahi pata chanjo, pia unaweza pata dozi ya pili pale pale.
Hii tu ni setup ya EarthQuarke. Hii ni setup ya EarthQuarke leo.
Kama umepata dozi ya pili, pia unaweza pata booster. Kuna dozi unapewa inaitwa ya kuboost somehow, inaitwa booster, utaipata pale pale. Maelekezo zaidi kuhusiana na vaccine, tembelea pale, tuko na madaktari watakupa majibu.
Kwa wale ambao hawajawahi fika Bomas of Kenya.
Kumbuka kama umevalia pete, umevalia
Bomas of Kenya, kuna wale ambao hawajawahi fika huku kwa sababu ya EarthQuarke
bango fulani ya ring, unahitajika kwenda
ambayo itakuwa inaanzia huku leo
ya kwanza kule juu
na kuletea live coverage.
na security watakuelekeza. Kama kuna yule ya red unasalia
Fiti fiti fiti. Aha, ni kweli turnout imekuwa kubwa zaidi na haikuwa expected watu wakuwa wengi hivyo, but the turnout is big. Venye unaona mimi nakupeleka kila mahali hapa. Sasa ndio EarthQuarke itaanzia live, corruption free zone, Bomas of Kenya. Sijui kama watakubali media kuingia kule ndani.
Hawezi kuruhusu sasa.
Hawezi.
Sasa hiyo wana pressure kweli. Ngumu uingie sasa hivi. Hii ni media gani?
Huko. Sisi tunafanya freelance, afanya na media nyingi. Hii ni feed ukiangalia saa hii I guess utaona K24.
Hii ni live ya? Ah.
Hawezi kubali tuingie tuone ndani.
Ah. Sasa hii. Sasa hii.
Wana pressure.
Ah.
It's very difficult.
Hawa watu wanaingia ni kina nani?
Wacha hasi ni delegates. These are delegates. Huh? They are checking people inside. Sasa wanafuata list. So hawataki watu wataingia wapite na hapo. Wale wa green.
Haya, kazi nzuri.
Lakini si una pass. Una hiyo media, hiyo press card.
Si ndio hii?
Unaweza enda pale. Unaweza enda pale unegotiate kama atakuruhusu.
Ingia ndani kweli. The turnout imekuwa kubwa. Kuna tatizo. EarthQuake itakuwa inaanza very soon. Hiyo tu ni Bomas of Kenya Hall ambayo nimekuwa nimekupeleka. Ni hall ya Bomas of Kenya. Acha nikuonyeshe vile ambavyo watu kwa kuwa wengi. The turnout imekuwa kubwa, iko expected. Aha, turnout imekuwa nyingi. Watu wako expect kitu kama hiki kuweza kufanyika. Na vile unaona watu ni wengi, delegates ni wengi, na kama kawaida wajua watu wanafurahia president wao. Pale kwa live chat, pale kwa comment section niambie, unadhani hii EarthQuake itakupata? Hey, how are you?
Hi. I'm good. How are you?
I'm fine.
Yes.
Nimekuona umefika.
What do you want to do? Are you doing a vlog?
It's not a, it's a video, it's a video too. You will see it. Huh? Na EarthQuake, unaona EarthQuake, nataka uniambie kuhusiana na EarthQuake ambayo inakuja. Wakenya wamengoja na ni wengi.
Namfikisha kule.
Oh, tunaweza enda wote, tunaweza enda wote. Okay, niambie. Eh?
Mwanawe. EarthQuake inakuja.
Sawa.
Panda earthquake.
Natazama picha ma DVD. Naweza tazama picha kidogo? Safi sana, safi sana. Naona vile ambavyo watu
Yes.
Watu wamesema uchumi ni uchumi bora. Watu ni wengi, watu ni wengi zaidi. Mapambo kweli ni kuzuri. Hizi ni kati ya manifesto.
Safi sana, hiyo ni sauti. Sawa. Pia naye ni mdogo na Santuri zako maradadi. Haya, karibu sana katika ukumbi huu wa Bomas of Kenya. Karibu sana, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Nakumbuka leo ni siku ya muhimu sana katika Jamhuri ya Kenya ambapo His Excellency Musalia Mudavadi atakuwa anatoa usemi utakaotikisa siasa na maslahi ya Jamhuri ya Kenya, na ni ya maana sana tuweze kujua ya kwamba tusidanganyane, Kenya ije ya kwanza, yaani tusidanganyane, Kenya kwanza.
Hata Mudavadi mwenyewe ana watch hii video ili kuweza kuona nini kinafanyika.
Sawa. Haya, kama ndio unaweza kufika sasa hivi na hauna mwelekeo, tafadhali ulizia ushers. Ushers watakuelekeza ni wapi unafaa kuingia na unafaa kuwa umevalia wristband gani. Yes, kama ni ya green unafaa kuelekea wapi, kama ni ya red unafaa kuelekea wapi, watakuwa wanakuelekeza. Hakikisha umeuliza ndugu au dada amevalia tag ya MC, I mean, security. Sawa. Yeah, kama unaona mtu amevalia tegi au sare za security, tafadhali muulizie ni wapi mtu ambaye amevaa tag fulani ama wristband fulani atakuwa anaelekezwa wapi. Utakuwa unapata mwelekeo kutoka kwa ndugu na dada zetu ambao wako miongoni mwetu.
Hii tu ni kuonyeshe tu vile ambavyo watu wamefurika furi furi, watu na kila mtu amefurahia kuweza kuja kujiunga naye anayewania kiti cha urais hapa nchini Kenya.
Sawa. Wataelekea katika ambao wamevalia na wamevalia tag. Yes, na wamevalia
Anawania kiti cha urais hapa nchini Kenya, Musalia Mudavadi alisema kwamba kutakuwa na earthquake ambayo inakuja, na kwa sasa tunangoja earthquake zaidi ikuje kufanyika, kwa sababu ni kitu watu wengi wamekuwa wakingoja na imeweza kuwadia kwa sasa.
wanaelekezwa kuvalia.
Na ni kwa muda mrefu zaidi. Kumbuka One Kenya Alliance wamekuwa wakisema kwamba lazima wafike debeni. Watu wamefurika zaidi, ukitizama watu ni wengi, na hapa ndo EarthQuarke inakuja kuanzia.
Umetuchukua redio gani ama TV gani?
Hii inaenda iko live kwa TV zote tu.
Watu kwa TV zote.
Unasikiaje kuwa hapa leo?
Nafurahi sana. Wewe mimi sitaki kuona.
Mbona unatoroka?
Unaoji huyu. Unaojua uonekane kwa TV.
Ni swali ndogo tu, ni swali ndogo. Unasikiaje kuwa hapa kwa?
Mimi niko sawa.
Ehe. Unasema leo kuna
Kuja kuwapi siku?
Leo kuna EarthQuarke. Turnout imekuwa nyingi, watu hawaku expect watu wataweza kuwa wengi vile ambavyo kwa sasa wapo, na social media kume.
Huku kumejaa furifuri.